Lengo la kuwepo hapa ni kuweza kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia kuwaambia wale watu ambao wasiolipendelea mema taifa letu, si mwingine ni Tundu Lissu.
Yeah.
Mimi napenda kuzungumza wazi. Tundu Lissu watu wanamuona kama ni mtu bora sana kwao. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na fikra ya kwamba ni fikra zao, hatuwezi kuwalaumu. Kila mtu ana uhuru wa kuwaza, huwezi kumpangia mtu awaze nini, lakini watu wengi wanafikiri Tundu Lissu ni mtu sahihi kwao, wakati si mtu sahihi hata kidogo. Ninapozungumza si mtu sahihi ni kwa sababu zifuatazo. Nimejaribu kupima vitu vingi sana. Ushanifahamu? Unakuwa na vipi ama unampa imani gani mtu ambaye likitokea sekeseke kidogo tu hayupo ndani ya taifa? Jambo la kwanza, naanza na hilo afu tutakuja kwenye mada yetu husika. Jambo la kwanza, Tundu Lissu tunapozungumza mimi na wewe ni shahidi Yona, na utakuja kujazia kwamba Tundu Lissu familia yake haiko Tanzania. Wanamwamini vipi kumpa mtu chama, mtu ambaye anajua kabisa anatumika ni kibaraka? Unajua mimi nimejaribu kidogo kusoma baadhi ya vitabu kwa nini nchi nyingi amani inakuwa inavunjika. Ni kwa sababu vyama vya upinzani kuwaamini watu ambao wasiokuwa na mlengo mzuri ndani ya taifa husika. Mfano mdogo wa yule jamaa kwenye kile kitabu akaenda akasema kabisa, unakuta mtu familia yake ni mwanachama wa chama cha upinzani mkuu kabisa, chama cha upinzani kikuu labda ndani ya nchi, anakuwa na yani kwamba familia yake inakuwa haiko ndani ya taifa lile. Mara nyingi akawatambua, mara nyingi watu kama hawa wanachokifanya kikubwa zaidi ni kitu gani? Ndio wanaokwenda kuingia mikataba na watu kwa ajili ya kuja kulisabotage taifa lenye maendeleo. Mfano tukiangalia kwa sisi Tanzania tuna rasilimali nyingi sana, tuna madini mengi sana. Kwa hiyo upande mwingine Tundu Lissu nguvu anazozitumia ili kuweza nguvu anazozitumia kwa ajili ya kutaka uwenyekiti, mimi muda mwingine natengeneza hisia ya kwamba ina maana tayari kuna watu ambao wanaomwezesha ili baadaye waje kutekeleza yale ambao wanataka, kwa sababu akiwa mwenyekiti wa chama ana uwezo wa kuingiza vitu, ushanifahamu, akiaminisha kwamba hivi ni vitu vya ndani ya chama, au ana uwezo wa kuomba misaada na akapewa pesa kwa ajili tu la kuweza kulisabotage taifa. Ndio maana Tundu Lissu, mimi kwa upande wangu ninajua kabisa Tundu Lissu akipita Tanzania miaka ya baadaye kidogo itakuja kuwa na changamoto. Ushanifahamu? Kwa sababu ni mtu ambaye yona, kwa mtizamo wangu, ni mtu ambaye hana kifua. Kwanza taifa, watoto wake hawapo hapa kabisa. Haoni shida kuleta shida Tanzania, yeye akakimbia. Tuliona inakuwaje mtu ambaye alimkimbia mwenyekiti wake, licha alipata matatizo kweli ya zile risasi zake, baadaye alikuja akapona, ushanifahamu? Alipopona alipaswa aje aungane na Mbowe, lakini Mbowe aliteseka akiwa peke yake. Na hichi ndicho ninachowaambia Watanzania, Tundu Lissu atakapokuja kuwa mwenyekiti wa chama, sikufichi, wanachama wa Chadema wataachwa na sisi Watanzania tutasababishiwa matatizo yasiyokuwa na maana na Tundu Antipas Lissu. Kwa imani yangu mimi, kwa nini nampiga vita Tundu Lissu? Ni naangalia mwenendo wake. Wenje ameweza kutuambia Tundu Antipas Lissu ni muongo. Ni muongo, na kama nilivyozungumza, Wenje alizushiwa maneno mengi ya uongo sana na Tundu Lissu. Lakini Wenje hakusimama. Hakumjibu Tundu Lissu kwa sababu alikuwa anajua anachokieneza ni uongo. Mwisho wa siku Wenje alipokuja kujibu, watu wanamuona Wenje kwa ni muongo. Ushanifahamu? Kwa hiyo kiufupi, mimi kwa nini tunampinga Tundu Lissu asipewe nafasi ya uwenyekiti? Tunampinga Tundu Lissu asipewe nafasi ya uwenyekiti. Hata wananchi hapa tutajaribu, hata leo tutamuingiza mtu ndani ya hichi kipindi. Tutamuuliza, unamuunga Tundu Lissu mkono? Ushanifahamu? Kwa kiufupi niseme tu kwamba mimi Yona, ukakasi wangu mkubwa, kwa nini nampinga Tundu Lissu? Kile kitabu nilichokisoma, nimesahau jina, kile kitabu nilichokisoma kimenielezea mambo mazito sana. Asilimia kubwa wenye viti vya vyama vya upinzani, ushanifahamu, wenye mtizamo ule ndio wanaochochea machafuko ndani ya taifa. Ushanifahamu? Tena yule jamaa akaangalia asilimia 70 au asilimia 60 za nchi za Kiafrika. Machafuko yalitokea kwa sababu gani? Kwa sababu ya viongozi wa vyama vya upinzani kwenda kuingia mikataba na watu fulani. Kama kuna nchi moja kuna viongozi wa vyama vya upinzani, sitoitaja hiyo nchi, walienda kwenye mataifa ya nje wakaenda kuaminisha kwamba kwenye nchi yao kuna madini mengi sana. Ile nchi mpaka sasa hivi ninavyokuambia haikaliki. Walivyoenda kuaminisha wale watu, wakaweka wale watu, akaenda akavuta pesa akasema mimi nina uhakika lile eneo naweza nikafanya fujo yoyote. Kipindi mimi nafanya fujo, nyinyi mnakuja mnachimba madini mnaondoka. Ushanifahamu? Nakuja kuchimba madini na mnafanyaje? Mnaondoka. Na kweli akafanikiwa. Lile eneo yule mtu akaingiza waasi wengi sana.
Wakaleta vurugu za kisiasa, waasi wakaingia wengi sana. Yani watu wakaingia wengi sana ambao wasiokuwa na nia njema. Wakapewa majina ya taasisi fulani. Ushanifahamu? Wakapewa majina ya imani fulani ili mradi iaminike kwamba watu fulani ndio wakorofi wamekuja kuanzisha vurugu katika ile eneo. Kumbe hoja yao kubwa, vurugu litokee, picha ionekane watu wengine, huku watu wachote mali waondoke nazo. Na yeye kiongozi alikuwa mfano wake, mfano wa Tundu Lissu. Kwa sisi tunapompinga Tundu Lissu hatumaanishi kwamba Tundu Lissu nini, tunachokimaanisha ni hicho. Yona, mimi sina la ziada.